Wangapi wanapenda kusikia sauti ya Mungu? Sasa ili uweze kusikia Mungu akisema na wewe, ni lazima kwanza uzingatie mambo yafuatayo. Kama unatamani na kweli wewe ni shauku yako kusikia Mungu akisema na wewe, zingatia mambo yafuatayo. Hizi ndio hatua zitakazokusaidia kusikia Mungu akisema na wewe, kwa sababu Mungu hawezi kusema na wewe kama hujazingatia kanuni hizi. Jambo la kwanza, tambua, fahamu, elewa, kubali kabisa kwa dhati kwamba Mungu husema na watu wake, kama tulivyosoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27 kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa jambo la kwanza muhimu, tambua kwamba Mungu husema. Jambo la pili, tambua, fahamu Mungu anasema na nani. Tumeona hapa katika kitabu cha Yohana 10:27 anasema na kondoo wake. Hilo ni jambo la pili. Tambua kwamba Mungu husema na kondoo wake au watu wake. Na amesema yeye mwenyewe, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Jambo la tatu, jitambue. Jitambue kama wewe ni kondoo wake au si kondoo wake. Njia gani inaweza kukusaidia kutambua kama wewe ni kondoo wa Bwana au si kondoo wa Bwana? Njia rahisi ni kama tulivyosoma katika kitabu hicho cha Yohana 10:27. Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Hii ina maana kama wewe hausikii sauti ya Bwana, hapo unafahamu kwamba sio kondoo wake. Hapo hujanielewa vizuri, ngoja nikufafanulie. Dalili muhimu ya kutambua kama wewe ni kondoo wa Bwana ni usikivu. Kwa tafsiri nyingine, obedience, utii katika maelekezo yote. Kwa hiyo neno hili tungeweza kulisema kondoo wangu hutii maelekezo yangu. Hii ina maana pale unapokuwa mkaidi, mjeuri, mbishi, mwenye kiburi katika maelekezo ya neno la Bwana, hapo unafahamu wewe sio miongoni mwa kondoo wa Bwana. Yesu anaposema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao wananifuata, manake wanasikia, wanatii maelekezo yake, na kwa maelekezo yake wanamfuata. Hii ina maana kama wewe ni mtu usiyetii maelekezo, wewe si miongoni mwa kondoo wa Bwana. Kwa hiyo jambo la kwanza, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, fahamu kwamba Mungu au Yesu husema. Jambo la pili, lazima uelewe anasema na nani. Tumeona anasema na kondoo wake. Jambo la tatu, jifahamu, jitambue kama wewe ni kondoo wake au sio kondoo wake. Na njia rahisi ya kujitambua kama wewe ni kondoo wa Bwana ni kwa kiwango gani una usikivu katika kutii na kufuata maelekezo yake. Kwa sababu amesema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Na sehemu nyingine anasema nyinyi hamnisikii kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Jambo la nne, fahamu njia anazotumia kusema. Tambua njia gani anatumia kusema na wewe. Kwa sababu pia usipofahamu njia anazozitumia katika kusema na kondoo wake, hata kama wewe ni miongoni mwa kondoo wake, hautaielewa sauti yake na utafuata sauti za wageni. Biblia inasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, nao wananifuata, hawatawafuata wageni kwa sababu hawazijui sauti za wageni. Njia tano ambazo Mungu hutumia kusema au kuzungumza na kondoo wake. Sasa kama wewe ni kondoo wake, zifahamu njia tano ambazo Mungu huzitumia kusema na kondoo wake. Daudi anasema sisi tu kondoo wa malisho yake, tu kondoo wa mkono wake.
Sasa hivi kuna sauti nyingi. Kwa ni muhimu sana uelewe jinsi anavyosema. Na ukisikia aina ya huo msemo unaelewa huyu anayesema ni Bwana. Njia tano ambazo Mungu hutumia kusema. Njia ya kwanza kabisa, Mungu husema kwa neno lake. Njia ya kwanza ambayo Mungu huitumia kusema na kondoo wake, Mungu husema na kondoo wake kwa njia ya neno lake au Biblia. Neno la Mungu ndiyo njia ya msingi, ndiyo njia ya kwanza na ya msingi ambayo Mungu huitumia kusema na kondoo wake. Kwa hiyo unapaswa ufahamu kabisa kwa dhati kwamba Biblia hii ni sauti ya Mungu kwako wewe. Hii ina maana sasa una wajibu wa kuisoma kila siku. Angalia katika kitabu kile cha Wakolosai 3:16. Hebu sema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Sasa neno la Kristo linawezaje kukaa ndani yako kwa wingi? Ni kwa kulipa muda wa kulisoma. Lazima uwe na muda wa kulisoma. Haliwezi kuja tu liingie ndani yako likae kwa wingi kama muujiza. Una kazi ya kulisoma. Wakristo wengi wanapotea kwa kufuata sauti za wageni, hasa kwa kuto kulijua neno. Lazima ufahamu pia, shetani huwa anasema, mapepo huwa yanasema, mizimu huwa inasema. Sasa unawezaje kupambanua kama hii ni sauti ya Mungu au ni sauti ya shetani au ni sauti ya mizimu au ni sauti ya mapepo? Ni pale unapokuwa na neno la kutosha ndani yako. Sasa neno hili haliwezi kuwa ndani yako la kutosha kama una muda wa kulisoma. Angalia katika kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kama wewe ni kondoo wa Bwana na una kiu ya kuisikia sauti yake, unawajibika kulisoma neno kila wakati. Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akifuata neno. Na Yesu anasema kondoo wangu waijua sauti yangu, nao wananifuata. Jinsi gani utasafisha njia yako? Kwa kutii na kufuata neno. Mungu anamwamuru Yoshua, anasema kitabu hiki, Biblia hii isiondoke kinywani mwako. Leo hii unaweza ukamkuta mlokole anayesema ameokoka, anaimba nyimbo za watu wa mataifa, nyimbo za mapenzi. Kinywani mwake kunatoka nyimbo za mapenzi, nyimbo za dunia ambazo hazina kabisa uhusiano na mambo ya ufalme wa mbinguni. Sasa mwenzetu anaambiwa kitabu cha Torati kiwe kinywani mwako usiku na mchana, tafakari yaliyoandikwa humo. Neno la Bwana ni taa. Hii ina maana kama haupati maelekezo ya neno la Bwana, wewe ni mtu unayetembea gizani.